I want you to do this small investigation, Mr. Pashwa. Hata wewe kama unaweza kuwa miongoni mwao, enda uchukue video. Nataka kila mili, hizo mili ambazo wametoa kwa magunia, angalieni ziko na kidneys. Angalieni wale wanawake, kwa sababu most of them they are women. Na let me tell you, kiungo cha mwanamke ambaye labda ni bikira ama yuko katika ujana wake wa uzazi kinatumika sana katika anga, kinatumika sana katika ulimwengu kushinda njia zingine zote. Go and investigate. Najua mili zimeoza, lakini unaweza angalia hapa mahali pa kukojoa pako kwa mwanamke, mtapata ni nyama zimekatwa, zimefunikwa. Those boys ambao wanatolewa kwa magunia, vitu zao ziko.
Hello, beautiful viewers. My name is Zadok Thomas. Welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Leo nimekuja kumkuta hapa Nabii Mahewa. Hey, by the way, Nabii Mahewa amepotea sana. So leo nataka tumuulize mambo kadha wa kadha because it has been long since tuweze kuzungumza na yeye, lakini leo tuko naye hapa. So labda atuambie kumeendaje. Karibu sana Nabii.
Asante sana Mr. Pashwa for your invitation at your channel. It is a privilege to be hosted by you because this is a good platform where you bring out what people need to get from you. And maybe for those people maybe who don't know me, my name is Nabii Mahewa, the Chosen One. I am a servant of God. I preach and teach the Bible. I don't do things that people expect me to do. I do things that God expect me to do. And once I received your call that you had some conversation with me, I had to respect you so that I avail myself here so that I can have a conversation with you. And a report from one of my directors is that there are a lot of things that are confusing Kenyans right now. And after the death of some celebrities in the country, there are a lot of things that have been going on. And kuna mengi. I remember the last time when I was in your studios in Madeira, we conversed concerning the issue of watu kuzika watu wao makaburini. And I really taught Kenyans a lot of things and a lot of lessons. Mimi hapa, mimi mwenyewe, I've been outside the country for quite a long time. But I thank God because it is His work that I'm doing outside there. Now, kila wakati when I come back, I need to share the what I have with people. Kwa wale ambao labda mnanitazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Nabii Mahewa Mteuliwa. Kazi yangu ya unabii Mahewa ninayoifanya mimi ni kazi ambayo nilichaguliwa na Mungu. Wengi mtauliza labda ilikuwa siku gani ama ilikuwa lini ambao ulichaguliwa na Mungu. Mimi I was part of the team ambayo ilikuwa inaokoa watu kule Shakahola. Mimi nilikuwa part of the team ambayo i reveal the all stories ya Shakahola. Mimi I was one of the people wale ambao tulikuwa na point out, tulikuwa nasema this person anajifanya mzuri, yet yeye ndiye ametumwa kuleta watu hapa, wanakatwa kidneys, wanakatwa vitu viungo vyao vya mwili vinaenda kuuzwa ughaibuni. Hayo yote na mengine mengi niliyoyasema mimi sikusema kwa sababu nilishuhudia. I said all that because God had revealed it to me, like the lady who was revealed about the stories that was taking place in Kware. Wakati kila kitu kimekuwa kikifanyika pale Kware, I was not in the country, but niko na watu ambao na coordinate na wao na waeleza na waambia kwamba do this, do this, do this. In fact, that lady ambaye alitoboa siri ya Kware ni alikuja, kuna wakati that lady alikuja kwangu msaada kama bado sijaondoka nchini. Wakati huo nilikuwa nimezuru katika mji wa Nairobi and alikuja kwangu msaada, nikamwombea, tulikuwa na maombezi na yeye. So from there we have been communicating, tumekuwa tukiwa na mazungumzo hapa na pale, na nashukuru Mungu kwamba somebody who passed through my hands was able to see the second Shakahola that is happening in Kware. You know what is happening in Kware, Mr. Zadok, or Maybe are we still in the introduction or we can go on with the topic?
Now let's just proceed with the topic.
Because you know I'm a very straightforward and short, I'm very precise with my words. Kuna mambo mengi sana yanaendelea. Mimi I was part of the team ile ambayo tulikuwa tumeenda kufanya protection kule Sega. For those people walikuwa wananiona, Mr. Eric Omondi anajua hii maneno. And I was not visible. Mimi sikuhitajika nije kwenye media nikiwa Sega, nije nisimame kwenye media ati na nasema ni mimi ndio huyu niko kwa kaburi, nimefika. Mimi ndio huyu nimefika kwenye boma, I'm here to make a protection. Yes, the family knew about my presence. And I saw some young boys, some Rasta people calling themselves manabii, wanaiga mtindo wangu. I don't know this guy from Kisumu anaitwa Nabii, is it Nabii Gogo? Kijana namuona anacheza pale karibu na sanduku, anafanya anaambia watu nipigeni picha, lakini anajificha ficha. What if the family of Mr. Omondi had stood up na wasue this guy? Because other people will think this guy amekuja kuweka witchcraft katika hili sanduku la mwenda zake, ama ametumwa na mahasibu wa kifo cha mwenda zake. Is coming showing a bokora, anasema hii ni ya Musa. I saw that lady, I saw that video when I was outside the country. Before I left, nilikuwa nimekwambia Mr. Pashwa, I'm leaving. I told Kenyans I'm leaving and I'll go out for around 2 to 3 weeks, then I'll come back. So niliona fimbo ya Musa pale nikasema jameni, watu wanajaribu kuiga Nabii Mahewa, lakini mtindo ambao wanakuja nao ni mtindo ambao unaweza ukawatupa ndani. You know, Mr. Pashwa, let me tell you one thing about me. Kila kitu ambacho mimi nakifanya, I don't do it because mimi ndio nafanya. I'm led by the spirits. I'm led. Mimi naongozwa na spirits. Number one, I have different spirits that leads me to do different works. The spirits of intervention, the spirit of interaction, the spirit of helping. You must have both of them. But
So how many spirits do you have in total?
no, I think it is a private issue because wakati nitaanza kushare utaona pastor huyu jamaa anaitwa nani, anapenda kuimba Zakayo sijui nini, Zakayo shuka na gitaa, anapenda kupiga gitaa. What is his name?
Ng'ang'a ama?
Pastor Ng'ang'a. When nitaanza kutaja spirits zangu, tomorrow you will see Ng'ang'a preaching in the church using what I've spoken out, because this guy is part of the guys who are watching me daily. These are the people who want, wanaiga mfano wangu, because you know me, Mr. Pashwa, mimi I don't preach. I don't preach the Bible.
What do you do?
I don't preach. Why should I preach the Bible? I'm going to preach the Bible, the same verses these people have been preached to from the day they were so small mpaka saizi, you're still preaching the same thing. Now we need to come up with a different way ya kupambana na hii watu. You teach. You know, Mr. Pashwa, if you are a teacher or you are teaching mathematics and another teacher comes teaching the same subject, you will not give out the same concept because everyone ako na ile ability ya kufundisha kiwango fulani. That's why utapata mwalimu wa hesabu yule ambaye alikuwepo, wanafunzi walikuwa wanapata mean grade ya over 7 point something, lakini mwingine akikuja wanapata mean grade ya 2 point something. What is the difference? The system, ile njia ambayo unatumia. So that is what me I do. I don't preach because you never see me in the street. Oh, sijui nini nini. I don't do that, Mr. Pashwa. Kazi yangu ni kufundisha watu na kusaidia watu. Mimi nikwambie kwa wazi bila kuficha, Kenya imeoza.
Yeah, actually mambo ambayo yanafanyika Kenya ni mambo ya kushangaza. Tumeona reactions, tumeona watu wengi wakiongelea mapasta, wakubwa wa makanisa wakiongelea, wengine wamesema kwamba Kenya haielekei mahali pazuri. So maybe what's your take?
Let me tell you, Mr. Pashwa, I was in a sleep and I saw the old Egypt in Kenya. What do I mean I saw the old Egypt? Niliona Misri ya kale ndani ya Kenya. Unajua Misri kulikuwa na wakati jeshi Niliongoza taifa na ilikuwa ni mbaya sana, ilikuwa ni mbaya sana with what is going on. Let me tell you one thing. When you are thirsty, you need to treat your thirsty now. But if you wait for another time to treat or to make your thirsty come off, you are going to bring diseases to yourself. Ukiwa na njaa, kula chakula sasa, hiyo saa uko na njaa. Ukipostpone wakati wa njaa, utapata magonjwa aina ya kansa. Not, hata kama unajua kansa, Ulcers, kansa pia inaweza ikatokea pale.
Mambo ya ulcers pia.
Kivipi? Ulcers itakuja, vidonda kwenye tumbo. Zile vidonda zita develop into something. Na this something inaweza pata infection ikuletee nini? Kansa. So wakati uko na njaa, kula saa hiyo ushibe. Usiseme nitakula baadaye na una hela. So this is what has been happening in Kenya. Kenya, mimi nitaongea bila uoga. Daktari William Samoei Ruto alipigiwa kura za huruma na Wakenya. Na miongoni mwa watu waliompigia kura Daktari William Samoei Ruto ni vijana wadogo, akina mama wale maskini, vijana wa bodaboda. I'm telling you for free, these people, they voted something called sympathy votes. Naongea kwa sababu nimeongozwa na Roho Mtakatifu. I know Mr. President is going to watch this video. His cabinets wale amefuta, they are going to watch this video because a lot of things have been happening wakati sijakuwa katika taifa la Kenya. Mr. Pashwa, nimekutumia mfano mzuri. Wakati uko na njaa, kula ushibe. Ukimaliza hutakuwa na ugonjwa wa ulcers. Kenya ilikuwa na njaa na Kenyans wakatokeza wenyewe wakasema kwenye mitandao ya kwamba please msidhubutu kupitisha mambo na finance bill. Even mimi nilikuja hapa kwenye Pashwa TV, if you can remember, if you can recall one of my videos, nilionya na nikasema the finance bill will bring more harm than good in Kenya. Right now, is it bringing more good or more harm? Inaleta shida na balaa. Mr. Zadok, Wakenya, they were reluctant. They gave the members of parliament their role to play, which they were assigned. Wakaambiwa nyinyi endeni bunge na hii ndio tunataka mfanye. Those people wakati walikuwa pale bunge, mtu inafaa ukivote unaandika, for example you have voted yes or no. Inafaa ukivote unaandika jina lako na constituency yako. Do you know that these people, they were writing their name and the name of the party they represent? What was the main aim of writing the name of their party they represent during representing Kenyans in the parliament? Hawa ndio, in fact, I don't blame Mr. President. In any cost, I don't blame Mr. Ruto. Gen Z ambao mnaona hii video, nataka mnihurumie na munisamee sana kwa hii statement ambayo naenda kumake. But before we make any conclusion, I want you guys to listen. Nataka musikilize kwa hii statement ambayo nataka kumake. Ni kwa nini Mr. Pashwa mimi silaumu Rais Ruto? Rais Ruto amepewa ile tuseme the power ya kuongoza. When you are in power, unaweza kuwa possessed by spirits that those people were in power some days or some times back. So wanakuongoza wewe, unaweza fikiria kwamba wewe ndio unaongoza, kumbe kuna kitu ambacho kinaongoza kupitia kwako. The president was given the power. Whenever he speaks, anything he speaks, it is command. That is called the state command. But Mr. President has no power over the country. Who has power over the country? The local citizens. Mwananchi wa kawaida. Hawa wananchi wa kawaida wako na power through the parliament. Wakati mambo na finance bill ilikuja, wabunge walistahili wachukue hii kitu, wapitishe watu wasome. Watu wakishasoma hii kitu ya mambo ya finance bill, watu waseme enyewe number 1 ni mzuri, lakini number 2 si nzuri, number 3 ni nzuri, number 4 sio nzuri. So hiyo ambayo si nzuri unatoa, ile ambayo ni mzuri inabakishwa. Kenyans were reluctant, Wakawapatia muda wao wafanye. The MPs badala ya kuandika pale jina lake na jina la constituency na ile nini amevote, anaandika jina lake, anaandika jina la chama. Unapata amevote yes kama MP wa tuseme Ikolomani kule maeneo ya Kakamega, anaitwa Mheshimiwa Bernard Shinali. Aliandika pale Bernard Masaka Shinali, akavote yes. Baada ya kuvote yes, akaandika pale, badala ya kuandika Ikolomani constituency akaandika ODM, kwa sababu ile ni mbunge wa ODM, akaandika ODM. Ni kwa nini anaandika ODM? Kuna hela ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya chama ambacho kitapitisha. Even if Mr. Raila Odinga is coming out anajaribu kuita dialogue, he knows something about the finance bill. Watu si wajinga bwana. These people, angalia the people who voted no, these people wengi wao ni partyless, wengi wao wako kwa hizi party ambazo zinapinga mambo na serikali, ndio walivote mambo na no. The likes of Mheshimiwa Peter Salasya. I love that guy. That guy, Mr. I really don't know if you can watch this video. Mheshimiwa Peter Salasya, every day I wake up, every evening, naeka hii magoti yangu chini. I'm going to pray for you. One day, one day, you will be the governor of Kakamega County. And I'm not afraid to say this before this camera. Mheshimiwa Peter Salasya, continue with what you're doing. One day, wewe unatetea maslahi ya watu. One day, you are going to be the governor of Kakamega County. And if God can lift you more than that, so be it. So Bwana Pashwa, we don't blame Mr. President. Mr. President alitumia kifua, but the MPs failed Kenyans. Kuna huyu MP Mr. Osore ana kiburi kingi sana, this guy from Kisii, na hiyo kiburi chake kitaisha before 2027. I saw a video, kuna mganga mwingine alikuwa ametabiri watu ambao watakufa, prominent wanasiasa. Osore should be so prayerful, and I'm not afraid to say this. Osore huyo wa Kisii, I think ni MP fulani hivi kijana. That guy, he should stop the pride he has. Ako na kiburi kingi, aache hiyo kiburi. These people ambao analetea kiburi ndio walimweka katika ofisi. So they failed Mr. President kwa sababu wao wangeangusha, Mr. President angeenda assign aseme finance bill imeangushwa, we as the country, we need to come back again, we need to rethink of something else, we need to implement other things that will come and run our country in a right manner. But we left everything to Mr. Ruto. We are now blaming him. Right now, Raila Odinga is not part of the team ambayo inatetea taifa la Kenya. Right now ni Wakenya wenyewe. In fact, they are not only Kenyans, the Gen Z, people who are born in between the year of 1998 to 2013 ndio wamejitokeza sasa. Do you know why these boys are fighting? Do you know why these girls are fighting? Because all that is being done in the current government, it is what is going to affect them in future. In 10, 20 years to come, hawa Gen Z ndio watakuwa affected na mambo ikiharibiwa katika hii serikali ya sasa hivi. Hiyo maandamano iko, Mr. Pashwa, let me tell you, the spirits that are in these boys, wacha nikuambie, you know the Mau Mau fighters, do you know these people are still alive? The Mau Mau fighters ambao walikufa wakati wa mzungu, unajua wamefufuka. Ufufuo wa Yesu Kristo umerudi, na umerudi kwa njia gani? Ufufuo wa ancestors umerudi, na umerudi tena kwa njia gani? The spirits of the forefathers who fought for Kenya. Every person who fought for Kenya, their spirit is still alive. That's why when you face a Gen Z, he or she will tell you, "You want to shoot me? Shoot me. I am a dead person. I died long time ago." Do you think it's the same person who's talking? It is the spirit of the forefathers ambaye imechipuka ndani yao na inawasukuma, inawaambia msiallow mtu kutoka familia ya kimaskini ambaye mlimhurumia mkampatia kiti cha urais kukuja kuharibu nchi yenyu. Don't allow. Mtapigwa marisasi, lakini fight. Gen Zs are going to win, either Mr. President like it or not. But he has said that ameita dialogue.
Number one, I have some question to ask. Why is it that during the reign of Gen Z ndio mambo ya Kware imetokea? Do you know that Kware is Shakahola part 2?
Oh.
No, I'm asking you, do you know that Kware is Shakahola part 2? Why is it that it has emerged during the reigning of Gen Zs? Ndio ifunike mambo ya maandamano. They're trying to change the concentration of people iende wapi? Kware. Why did Mr. Koome resign? Why? Why did Mr. Koome resign? No, it's just a question. Mbona Koome resign? Why is he resigning when people wako kwa magunia? Mbona? When he went into power, kuna watu walikuwa wamewekwa kwa magunia? No. But why is Koome resigning wakati watu wanaachwa kwa magunia? And who came up with this tactic ya hii mili iwekwe kwa magunia na itupwe pale pale kwa maji Kware? You know, it is not one body or two body or three bodies. It is not the correct figure this government media are giving out. Let me tell you, Mr. Pashwa, exact scenes that were witnessed in Shakahola are the exact scenes which are being witnessed in Kware. The difference is, in Kware, media have been privileged. They have been given an advantage of airing everything they are seeing. But in Shakahola, the rise of Gen Z kuwa imeanza, so walideny media. But I wish watu wangeona ile mambo tuliona Shakahola. I wish hizi media ambazo zimepata freedom mungekuwa pale Shakahola. Grave moja, kaburi moja ilikuwa inatolewa watu karibu watano. Out of the five utapata they don't have kidneys. I don't know if you know, unajua mimi niko na informers. Kila kitu kinafanyika anywhere I get.
Are they spiritual informers?
Yeah, they cannot be human beings. Why should they be human beings? So watatafutwa na DCI wamalizwe. Me, DCI, come and try me. Come and try me. In fact, I will invade your families first before even you reach to me. Utakuwa kwa gari unakuja unapata ajali. Utakuwa uko kwenye pilika pilika za kuandika ripoti ya kwanza kutafutana na Nabii Mahewa. Unapigiwa simu, oh, mtoto wako amekufa, oh, sijui nini. Because I know I have world spirit informers. What did I tell you? I have how many types of spirits? Many. So invading somebody like me is very hard. And no, we can do an example. If you have a, kama uko na DCI ama polisi mwenye ni rafiki yako, mwambie anichunguze. Tell him, I do things in world of spirits and I'm fearless because I believe that what I'm speaking, it is not me speaking. What I'm giving out, it is not me giving out. You know, there are some culprits who were jailed in Shakahola and who is going to be jailed in nini? In Kware. Wamearrest kijana kutoka Kaimosi hapa, kijana Mluya, wanasema yeye ndio amekuwa akiua watu. Wajinga walisha Kenya. In the current world, stupid people are not there.
What happened? What do you think?
What are you saying? What are you saying? According to you, do you think that boy can kill all these people? No, it's just a question. I'm not saying, I'm not complimenting or saying anything, but I'm asking, do you think this face of this boy can kill all these people? No, let's just be sincere. Mimi in the world of spirit, I don't see that boy in the world of spirit. In the world of the souls of the departed people, I don't see that boy. Katika spirit ambazo ziko katika anga au ulimwengu, sioni sura yake. Mi simtetee eti kwa maana namjua, simjui, I don't know, I know nothing about that boy, but simuoni katika spirit. You know, even right now, they cannot do postmortem. They cannot hawaezi baini ni nini ambayo iliua those people wakawekwa kwa magunia. Why? Kwa nini haiwezi bainika? There's no evidence. Why? The bodies are rotten already. So you can't do a postmortem on a rotten body. So kubaini kilichowaua hawa, labda tu wataona walikatakatwa na panga vipande vipande wakuwekwa kwenye gunia. But I'm telling you, Free of charge. And don't pay me for this, because God will pay me, because this message is going to reach Kenyans. Kenyans, for how long are you going to be fooled? I want the pathologists, these people who are in charge, wana investigate zile mili zimetoka pale Kware. I want you to do this small investigation, Mr. Pashwa. Hata wewe kama unaweza kuwa miongoni mwao, enda uchukue video. Nataka kila mili, hizo mili ambazo wametoa kwa magunia, angalieni ziko na kidneys. Angalieni wale wanawake, kwa sababu most of them they are women. Na let me tell you, kiungo cha mwanamke ambaye labda ni bikira ama yuko katika ujana wake wa uzazi kinatumika sana katika anga, kinatumika sana katika ulimwengu kushinda njia zingine zote. Go and investigate. Najua mili zimeoza, lakini unaweza angalia hapa mahali pa kukojoa pako kwa mwanamke, mtapata ni nyama zimekatwa, zimefunikwa. Those boys ambao wanatolewa kwa magunia, vitu zao ziko, kidneys ziko, ulimi wako nazo. It's just a question. And I'm not questioning the government. I'm questioning pathologists wale wanafanya.
So kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ni kama Shakahola tu.
Not kama. Even some movies, there are, when you are acting and part one, you never reach the end of the movie, you will come up with a part two. So this is part two of Shakahola. Even I really don't know why people are calling it Kware. Or is it because it has happened in Kware? It should be called Shakahola part 2, live now. And
So kuna part 3 pia inakuja. 4, 3, 4, 5.
if the Gen Zs will continue fighting for their rights, part 3 haitakuwepo. But if the power still belongs to some people, part 3 will be there. Dictatorship is what is contributing to everything that is happening. Why are these people? Do you no, Mr. Pashwa, I want to ask you a question. Of late, there are a lot of abduction. People are being abducted. Na mahali wanapelekwa, vitu wanaenda kufanyiwa, hakuna mtu anajua. Why is it happening? So, you saw when some Gen Zs invaded the parliament, serikali ilikasirika. And let me tell you, if you invade somewhere, mahali kuna siri ambayo only members wanakubalika kujua siri, you have only two options. Option number one, it's either you die. And if you cannot die, being the option, it's either you leave the country, the county, the world, the so known place where you are living. It's either you die or you leave that place. If you are a Gen Z and your face was seen in the parliament, it's either you leave Kenya for good. Go find somewhere. Go to Uganda. Museveni will welcome you to Uganda. Go there, hide yourself. Wakati Ruto atatoka katika mamlaka, come back. But if you are seen, because you know in the parliament kuna CCTVs everywhere. Na faces za watu ziko everywhere. Most of these youths when unasikia wamekufa, wamepigwa risasi, matumbo. Yesterday wakati nilikuwa narudi, unajua pale kwa ndege kuna TV. So mimi niliswitch to Citizen TV, nikaona kuna kijana alipigwa, tumbo ikararuka, matumbo ikamwagika. That boy survived because the spirits did not allow him to die. The spirit, yani ule babu mwenye alikufa akipigania taifa aliamka ndani yake. Alikuwa among the warriors ambao walipigania taifa la Kenya. So aliamka ndani yake na akasema, "You will not die. Hata vitu zote zimwagike kutoka kwa tumbo, you will not die." So utapata kwamba kama sura yako ilionekana pale, most of them ndio wanakufa. Na I can say this without fear, maybe Mr. Ruto is not aware of the deaths, but there are some people taking advantage of the youths fighting for their rights. So wanachukulia hiyo advantage ya kumaliza youths so that the blame can go to the government. And these people, most of them utapata ni kama hizi the Freemasonic groups.
Utapata ya kwamba yes, Mr. President amerudi chini, but bado kunaendelea kukuwa na vita. So the Masonic companies ambazo zinahitaji damu, they are happy wakati damu inazidi kumwagika. Na damu ya vijana ni moto sana, huwezi linganisha na damu ya watu ambao wako aged. Utapata wanaingia hizi the Illuminati, Freemasonic na other groups ambazo zinatumia sacrifice kama priority of making wealth. Si wamechukua advantage, utapata ndio wanaua for the sake ya blame iende government. When waandamanaji wanakuja, watakuja wakiandamana kupiga government vita. Hatukatai mahali kama parliament, utapata kwamba ukishaingia pale parliament unaanza kuwa mwenda wazimu, mwenda wazimu kidogo, yani kitu inakuingia, kuna tamaa. Utapata kwamba unaweza jibu mtu venye unataka, kama yule member of parliament wa nini wa Butsotso, huko Butsotso anaitwa Tindi Mwale. That guy huwa anaongelesha watu vile anataka. Why? Sio kupenda kwake. Huu jamaa wakati unaingia kwenye parliament, kuna spirits zinaingia ndani yako, zile viti wakati unakalia. Bro, you cannot invade parliament ukue sawa. You can't. Hata zile familia watoto wao wali invade parliament, wanafaa waende mtoni waoge. Waende mtoni asubuhi mapema na waoge, na isikuwe maji stagnant, ikuwe hii maji ambayo inapita. Waende mtoni waoge. You have invaded parliament, mahali kuna mambo na Freemasonic, kuna Illuminati, mahali ambapo kuna kiu ya damu mingi. You know, most of the time our politicians ndio huwa wanatumiwa kutoa sacrifices. Because utapata watu wengi wanakufa during campaigns. Utapata magari ya hao politicians ambao wameweka kwa njia kama biashara ndio inaua watu kwa wingi. So wanatumika. So wakati umeinvade pale, they think like umekuja kutoa siri yao. The next thing ni wewe unakuwa haunted. Wakati unaanza kuwa haunted, kile ambacho kinafuata ni nini? Kifo. And mimi Mahewa, by the way, this one I'm telling you for free, kama uli invade parliament ama any premises ya government, enda mtoni uoge. Na uoge maji ambayo inapita. Na ukishaoga nipigie simu. Kuoga ni dawa, lakini hujamaliza dose. Na when you want to call me, don't call me when you're broke. Call me with some money. Because mi nataka pesa. I want money. Because I want to go for a vacation, hata niende ng'ambo. In fact, kama uko ng'ambo, if you are in abroad and you feel like you can call me for a vacation, hata ya 1 month, I want to come outside there. Nataka kwenda Texas, kule Texas. I have a reason to why nataka kutoka Kenya kidogo for 1 month. Wakati nitarudi, Kenya itakuwa imenyoroka. Nataka kwenda kuunda Kenya katika giza lisiloonekana. So when you are fighting an enemy, unafaa ujifiche kidogo ndio ujue vile utamshinda. So I want to fight for Kenyans in a way that I want to hide myself somewhere so that I can deliver them. Unajua hata wakati Musa alikuwa ana deliver the Israelites, hakukuwa pale. Si ilibidi ameenda mahali kujificha kwanza in the name of going to take the 10 Commandments. Kuna kitu alikuwa ameenda kule and he had a conversation with God wakati alikuwa kule. Ndio akapatiana amri kwa Aaron ndio aendelesha safari. So I'm not saying that nikienda kule sitarudi, nitaachia mtu mwingine, na hata nikiachia mtu mwingine aendelesha kazi yangu, yes, bado ako na nguvu. Mimi nimefanya kazi hata naenda nikichoka. So I want to come for vacations in any country, but not in Africa. I want to come for vacations. This is my passport. I want you people to invite me for vacations. Just 1 month vacation. Now, if you have demons in your area where you want to invite me for vacations, you'll be lucky because I'll work for free. I will deliver you for free. I will intervene for your sake for the whole month. And when I'll be coming out of that place, you'll be delivered fully. So just call me, tell me, Mahewa, nimeona ukisema unataka kuja vacation. I'm inviting you in USA, I'm inviting you in Canada, I'm inviting you in Netherlands. Come. Not that I can't go take myself for vacations. I go a lot of vacations, but I want somebody to invite me. I have a reason. And maybe Mungu anataka kuokoa huyu mtu through me. You never know. So Mr. Pashwa, kuna mambo mengi imekuwa ikiendelea Kenya. Kenya imeoza. Nilianza nikisema hivyo kwamba Kenya imeoza. Na Kenya isipokuwa makini, Tanzania inakuja kupita Kenya katika uchumi.
Uganda inakuja kupita Kenya katika uchumi. And right now I'm telling you for free, those police who are killing Kenyans are not Kenyans. Most of them are coming from Uganda. Number one, they are not, they don't have the ability of speaking Kiswahili. Even English is part of the problem. They are primitives. I don't know, can I call them primitives? Maaskari ambao wanaua wa Kenya, wengi wao they are not Kenyans, wanatolewa Uganda. Na hii niliona katika ndoto na niliona katika anga ya the spirit. Niliona wakisafirishwa na malori usiku wa manane na walikuwa wamewekewa security kwenye boda so that hakuna mtu anajua wanatolewa kule. They are so black in color. Kenyans sio black hivyo. Kenyans are not Sudanese. Yes, Kenyans are so intelligent people. A Kenyan police, nataka tu chukulie mfano. Because most of these Ugandan police ambao wanaua wa Kenya, most of them wamekuwa located Nakuru na parts of Nairobi. Not every part of Nairobi. I want you to look at maandamano. Angalia kwenye picha zenye maandamano. Utapata kwamba Kenyan police wako na sympathy. Wakati wamearrest mtu wamemweka kwenye lori, wakati mtu anaanza kuongea Kiswahili, anaanza kuwaelezea ni kwa nini ako kwenye street anawapigania, Kenyan police wanamwambia shuka, wanamwacha free because hata wao wana feel uchungu.
Anaenda.
In fact, Mr. President is very lucky. Ruto is very lucky. Number one, because polisi hawako allowed na katiba kuandamana. But if polisi wangekuwa na wamekuwa wamepewa the authority ya kuandamana, in fact hao ndio wangemtoa Mr. Rais. Wale wangeandamana because wao number one, police they hawana mshahara. Ni pesa gani hao watu wanapata? Unapata polisi amebeba bunduki but analipwa 26,000, analipwa 40,000. What is 40,000? What is 40,000? You are paying a police, mtu mwenye analinda usalama ya mtu, 40,000, 26,000, 30,000. What is that? These people mishahara yao inafaa kuwa 100 plus. Every police, bora umeshika bunduki kwa sababu unangoja uhai na unangoja mali. In fact, unangoja mpaka rais. Yeye anakula mshahara wa milioni plus. Si hata divide kwa ratio gani? Wakula hata 100,000 plus. Mbona MPs wanakula mshahara mingi kushinda polisi? And there's nothing these people are doing. The government ile ya juu bado inaweza ikafanya maendeleo mashinani hata bila MCA ama MP. Bado inaweza ikafanya. But these people wako hapa instead ya kusaidia the Kenyans, hao ndio wanakula mshahara mkubwa, wanapewa allowances kubwa, wanapewa mishahara ya kwenda kufanya vitu, kupitisha vitu kwenye bunge, na hao ndio wanafanya vita iko Kenya. Right now the war ambayo iko Kenya, it is because of the MPs. Wabunge ndio wamesababisha vita Kenya. Na mimi nataka nikuambie Mr. Pashwa, sitawasamea wabunge. The likes of akina Osore, sitawasamea. Nitapigana nao katika anga mpaka wakati watakuja kuomba Wakenya msamaha. Haya mauaji ya hawa watu wote ni because ya hawa wabunge ambao walivote yes. Kama hawa wabunge walivote yes, wangevote no, hakungekuwa na vita Kenya saa hizi. Saa hizi tumezika zaidi ya watu 56. Their spirits hazijaenda kupumzika. Their spirits iko katika taifa la Kenya na ndio ina haunt other youths to go and fight, to continue fighting. Even if Mr. President calls for a dialogue in X spaces, even if he calls these youths in Kasarani or where, maandamano itakuwepo. The MPs wakuje wajitokeze. Mr. President, I'm telling you this for free. Talk to the MPs who voted yes. The likes of akina Bernard Shinali, Osore, Omboko Milemba, hawa watu wote wakuje katika media, waite mikutano, waombe Wakenya msamaha. Na wakishaomba Wakenya msamaha, wakubali mishahara yao ikatwe, hata kama ni miezi, hata kama ni mwaka moja, kucompensate zile familia za watu ambao walipotea. The MPs, mimi yes, Kenyans mutalaumu rais, but the MPs, members of parliament, wale walivote yes katika bunge ndio wameleta shida kubwa katika Kenya. Kenya is facing the dark stages right now, not because of Mr. President, it is because of the MPs. Yes, Wakenya watakuwa wanapigana watoe rais kwenye kiti na wale wabunge. Mr. Rais, make the IEBC ikuwe active so that, unajua, I'm speaking what is affecting people. IEBC ikiwa active, waanze na wabunge. Those people should go home. Wanaleta vita, wanatumiwa na demonic powers, wanatumiwa na Illuminati kutoa damu za Wakenya.
Even some police wanaumilia ndani, and yet police are just good people. Police are very good people. Let me tell you, Mr. Pashwa, polisi ni watu wazuri. Angalia katika haya maandamano. Only few police. Na hao polisi ambao nimekuambia wanavuruka na kuua Wakenya, they are not Kenyans. Wanaletwa Kenya kupitia boda za Uganda. They are Uganda police who are coming to kill people in Kenya. Polisi wa Kenya wana heshima na wana utu, wana roho za huruma, kwa sababu what is being fought is being fought for them and for their families too. Hawawezi wakaua mtu ambaye wewe unaweza ukaua mtu mwenye anakupigania haki yako.
Uwezi.
Kama ingekuwa basi unaweza ukaua mtu mwenye anakupigania haki yako, basi Wakenya tungekuwa tuliua Raila Odinga kitambo sana. Why are we sparing Mr. Raila Odinga? Because he has been fighting for us for so many years. And that is what the police were today wako. They're not killing us. Yes. Na mimi nataka niambie Mr. President, hawa mapastors na bishops wale umejaza katika mshahara wa State House, hawa pastors wanakupotosha kwa sababu wanakuja kwetu wanachukua ushauri. Wanapofika kwako, badala ya kukupatia ile ushauri ambao sisi tumewapatia ushauri mzuri, wanakupatia ushauri kulingana na hitaji lao. Mr. President, wewe unaenda unajenga makanisa, umemaliza kujenga mabarabara, hatukatai, makanisa yanajengwa na waumini. Mungu amewabariki waumini, wana pesa za kujenga makanisa zao, not an individual. Wakati unatoa pesa za kujenga kanisa, Mr. President, that church, it has your spirit. Therefore, the leadership hata ya makanisa itaanza kufanya vitu vile wewe unataka. When you want advice from church leaders, hawatakuwa wanakupatia mawaidha mazuri, watakuwa wanakupatia mawaidha kulingana na vile wanataka uwasaidie. They will come to you, give us 10 million tumalize kujenga kanisa. They will come to you, give us this amount of money, tunataka tufanye project fulani katika kanisa. They are not representing you to God in the right manner, Mr. President. Naudhika sana, naudhika sana ninapowaona wachungaji wanaenda kumpotosha Mr. President. Wachungaji wameingia katika siasa, wanadanganya watu kupitia katika siasa, wanaenda kuhubiria watu, they are not preaching what God has sent them to preach. Wanahubiri kile kitu ambacho mioyo yao inatamani washirika wafanyie. Kanisa ni jengo tu, mtazamaji wangu, kanisa ni jengo tu, na katika kile jengo unaloingia, sio mijengo yote ina baraka, sio mijengo yote itakusaidia, na sio mijengo yote itatatua tatizo la boma lako. Sasa hivi ni makanisa mangapi yako Kenya? Kwa nini hayo makanisa yasisaidie kutatua uhasama uliopo baina ya wananchi wa Kenya na rais? Kwa nini haya makanisa ambayo rais ameyajenga yeye mwenyewe, ametoa misaada? Naona wakina Oscar Sudi. Oscar Sudi anaenda kanisani anatoa 20 million. Oscar Sudi ako na mshahara wa pesa ngapi?
Hata ifike milioni.
Ifiki hata milioni 1. Oscar Sudi ako na mshahara wa pesa ngapi? Naulize nyi wa Kenya. Anaingia katika kanisa, hilo kanisa amenunulia mchungaji gari la milioni 60, anatoa sadaka ya 20 million, anasaidia watu. Hiyo pesa ametoa wapi? You can't tell me Oscar Sudi ako na biashara ambayo inaleta profit. Hizi ni pesa ambazo zimetoka katika Freemason, zile damu ambazo zimemwagika kupitia mambo na Gen Z kupigania haki yao, mambo za Wakenya kupigania haki yao. Zile damu ambazo wakati damu inamwagika, these people become so prominent. Wanapata pesa mingi sana, na hizi pesa wanazirudisha kanisani ziendelee kuwapumbaza watumishi wa Mungu. For how long, Mr. Pashwa, tunaenda kupitia haya maneno? It's just a question. For how long? So I'm just asking a simple question. Mnamwona Oscar Sudi anavyotoa pesa. Mimi sisemi ni vibaya kusaidia makanisa, lakini hizi pesa anazitoa wapi? Anazitoa wapi? Pesa zilizoumbwa katika giza zinarudishwa katika mwanga kupitia makanisa. Na hawa mapasta ndio utawapata wanaenda katika hizi manyumba, wamenunuliwa gari, wamepumbazwa na 20 million. Biblia inauliza vizuri, zitawafaidi nini? Hata ukiwa na mali yote katika ulimwengu huu, itakufaidi nini? Si utakufa tu, utaziacha. Niliona baa zake ziliingiliwa, pombe moja unapata na shilingi 20,000. Itakufaidi nini hata ukinywa pombe ya 20,000 na uende ukojoe? Hizo pesa Ukizituma katika children's home, si itakufaidi? Usipopata sifa wewe, atasifiwa Mungu aliyekuumba wewe, na kupitia kwa sifa za Mungu aliyekuumba wewe utapata baraka. Jameni, jameni Kenyans, no, I just want us to be frank to each other. Freemasons wameinuka, the Illuminati wameinuka. I'm not saying that there are spirits in hound the Gen Zs, but that is it. So mimi kile ambacho najaribu kuambia Wakenya, the only solution to our country saizi, tuache ukasumba wa pesa, tuache ukasumba wa pesa, tukuje pamoja tuombee taifa letu. Leo hii tunapigana tumtoe Ruto kwenye mamlaka. We have some stages. Tufuate hata katiba. Tukimtoa Ruto katika president, inamaanisha Mr. Gachagua ndio atakuwa president. Na if Gachagua cannot be president, hatuwezi tukamweka mtu mwingine, inamaanisha jeshi litachukua serikali. Jamani, Kenya tunaenda mbele ama nyuma? Tumsikize rais ako na nini cha kutuambia Wakenya, tuende kwenye dialogue. Anything without a dialogue, hata bwana Mr. Pashwa, hata Mungu mwenyewe, he used to have dialogue with Mr. Abraham. Mungu mwenyewe, even when Jesus alikuwa analemewa kabisa, alikuwa na have dialogue na Mungu na wanasikilizana. Hata mimi nikilemewa, lazima niingie kwenye dialogue na spirits. Niwaambie jameni, kuna mwanadada analia pale ng'ambo, kuna mtu analia mahali fulani na ugonjwa. Sasa ni kwa nini ugonjwa imemwandama sana bana? Si tusaidiane ni tumtibu huyu, tusaidiane tumalize hii ugonjwa ambaye imeandama. Tukisha kuja kwenye dialogue tunapata solution. That's how I help people. Mimi nakuja kwenye dialogue, ndio maana utanipata mimi hata na waganga, sio ati nawachukia, lakini tunakaa na wao. Tunakuja kwenye dialogue na nakwambia, bwana, wewe mganga wewe, hii tabia ya kuroga watu sitaki, na ukiendelea kuroga nitakuzika. Mr. Pashwa, do you know that kuna mganga Uganda amekufa na aliruka kwa maneno yangu na haijamaliza hata wiki 2, na alikuwa mama wa manyoka. Right now alikufa, but mazishi yake haitakuwa aired. I wish ungeenda kule. Nitakuwepo kwenye hiyo mazishi in 4 days to come. Nitakuwa naelekea Uganda kwenye mazishi ya mganga because naenda kudestroy anga yake completely. Mi na uwezo, yani vitu ambavyo mi naweza nikazifanya, sitaki kujisifia hapa. Wacha wanitafute. Uko na shida yoyote, unatamani solution. Solution ya shida yoyote. Mimi niko na solution ya mambo na politics, niko na solution ya maisha ya kawaida, niko na solution ya magonjwa tofauti sana. So hiyo solution, just find me. Na msisahau, if you're watching this video and you are abroad, I want to come for a vacation, please. Hiyo sitawabeg sana kwa sababu sitaki kuja ng'ambo nilipe nyumba. Nataka nikuje nikae mahali unitreat, ukuwe unanizungusha na gari. Yani I want that good treatment. Invite me over there. This is my passport. Nimekuja nayo hapa. Invite me. Hata kama ni Australia, hata kama ni wapi, invite me. So Mr. Pashwa, kile ambacho nitaambia Wakenya, let us have the dialogue with Mr. President. Tukuje tumsikilize ana nini, kwa sababu tulitaka the Gen Z walitaka kitu fulani akafanya, wakataka nini akafanya. So wamsikilize tu, wamsikilize rais ana nini la kusema, because huenda dialogue itasaidia. Alafu Mr. President, ukishaitisha dialogue, sikizaneni tena, usianze kuruka. Ongea na hawa vijana msikize. Kenya is bigger than the interest of some individuals. Kenya itself is a mother of many people. So tuweke our differences away. Na mimi napenda sana na Gen Zs because they are tribalist. Ni watu ambao hawaongozwi na mtu yoyote. So Mr. President, have the dialogue with the Gen Z. Gen Z, naenda kuweka katika maombi na najua mtaenda kwenye dialogue. Nawaombea sana. May this dialogue be successful in Jesus' name. Amen. Mr. Pastor, I don't know if you have other questions.
Maybe nabii, labda kuna mwenye anauliza namba yako ya simu kukupata labda.
Oh, my number is 0702 53 05 70 +254 02 53 05 70. Please, Mr. Pashwa, write that number down there. If you are a DCI, if you are a whatever, if you think you can conquer the spirits, if you think like you have any problem, call that number. I'm not afraid. Even Mr. Ruto, call that number. I can give you an advice that Nganga can never give to you. I can give you an advice that even when you go to Ezekiel, akutandikia carpet ya red, you cannot get such an advice. Mr. President, call that number, I can advise you. Piga na hiyo namba Mr. Pashwa, usikose kuandika hapo chini.
Oh, we were talking about my mode of dress.
Yeah, we see some kind of is it beads?
When I was in Egypt, I went in a certain place katika ile mto ambayo Yesu alikuwa amechota maji. Yule mwanamke Msamarita akakuja akamwambia nini? And hizi zinauzwa pale katika ule mto. It is a symbol of chosen people. Na nikivaa hivi, no harm can get me. And this thing, in fact, I just feel like blessing somebody with it. I don't know if you are in any country where you are. I can bless you with this one. No harm, believe me, no harm can get you. And it's very cheap. It's very cheap. It's around 50,000 Kenya shillings. Yeah, it's very cheap, 50,000.
How many do you have? How many of them?
I was blessed with, there were 13. 13, they represent, they have a significant. Each has a significant. So I have 13. I need to sell. I want to get some money to go and donate to some children's home. So I need to sell 12. I will remain with one. And this one, I'll give it to the last children home that I'll donate the money to. Then I'll give it for free. Then I go back to Egypt or any country. You know, I want to go out for a vacation. As I've said before, I walk with my passport in my pocket. I want to go out, to go and relax my mind. These people, I help you, I pray for you. Invite me to your premises. Uko ng'ambo, I come. So, nimevaa hivi because I was presenting some Jewish in a certain meeting. And right now, I'm transforming. I'll be wearing different type of clothes. People will not understand about it, but anything I wear, it has a significant and so powerful. Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah. So the other council, you see, people will look at you and say you are changing into a Muslim. So maybe,
No, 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 no. I'm not a Muslim. I'm not a Muslim. And I'm a Christian by birth.
and also a Christian. Are you a Christian?
I'm a Christian by inheritance. I am a Christian by creation, by nature. I am a Christian, a true Christian. When you question this mode of dressing, it means that the big pictorials of the Jewish is not in your mind. This is how they used to wear.
Oh.
Yes, the Jewish. This is how they used to wear.
We have this MC known as MC, I think MC Gogo. And also we have somebody called Shim. Shim, is it Shim 030, Shim's Media, something like that.
Yes.
Yeah, so people are saying, I've been following the comments because I'm a fan of Shim.
Okay.
I've been watching the I'm seeing the comments and people are saying that you look familiar. The presenter who is in Shim's Media is like Nabii Mahewa and also looks like MC Gogo.
Oh, all right. Okay, it's normal watu kufanana. It's normal to have a look alike. I can put this clearly on media. Me and MC Gogo, we have nothing in blood. Me and Shims Media, that presenter. In fact, it's not only you. Some media personnel have asked me this before. That boy, I don't know his name. Huh? Ule wa Shims Media. Some people say we look alike. Even there's a client called me akaniambia, "Oh my God, umekuwa mwanahabari." I was so shocked, nikamuuliza, "What are you saying?" Anasema, "Nimeangalia Shims Media, unafanana na yule mwanahabari." Some people do have a look alike. There are a lot of story about my generation, about where I was born, about my late father. That it reaches a time I take the pictures of these people, I look at them like MC Gogo right now is in America. He went there for a holiday. I follow him because he's my look-alike, MC Gogo. And I like he's a young guy mwenye anajituma sana na napenda kazi zake. He's a DJ, right? Yeah, ni DJ pia ni MC on the microphone.
MC and DJ also.
So napenda kazi zake na anajituma sana. But I'm not related to MC Gogo. I'm not related to Shims Media, the person that presenter of Shims Media. Maybe in some days, because my father had five wives na kila bibi alikuwa na mtoto wake.
And besides the five wives, I think that my father alikuwa, mimi nilikuwa najua mipango zake wa kando. Alikuwa anazaa watoto huko nje, labda kuna watoto walizaliwa and then they have grown, wananifanana. So kama kuna mtu yoyote, baba yako anaitwa Hudson Mugasia, because ananileta karibu na huyo Shims Media sasa, huyo person, presenter wa Shims Media. So kama ako pale, come, tutaenda DNA. Nikipata wewe ni ndugu yangu, nitakusaidia. Kama wewe ni presenter, kama ule kijana wa Shims Media naona anajikaza sana, anafanya vitu zake kule, I can bless you with some 1 2 3 things. Na MC Gogo, find your time unitafute. Naweza nikakusaidia. Naweza nikakusaidia pia.
Nyota yake.
Nyota, kijana afanye mzuri kwenye TV stations. Yes. So I'm not related to those two. My name is Nabii Mahewa, the chosen one. The other two, I don't know about them. I really don't know about them.
So if we check your passport, is Mahewa one of the names?
Yes. No, stop even checking the passport. Do you have a Truecaller? Go to your Truecaller.
So I should dial the number. I should just check the number on the
Dial 0702 53 05 70. Dial that number. If Mahewa will not come, then I'm not Mahewa. Mahewa, okay, that name I was not given by my father. I was given by God. But I was so shocked. This name, it is appearing in Truecallers. This name, it has appeared in my ID. This name is in this passport.
Don't show the camera.
This is in my passport. You see? So I don't know. It's a miracle. It's a miracle. Mahewa is my name. Have a Truecaller. When you want to call me, nipigie simu. Send me some money. I want to enjoy. I want to eat good. Yes, I want to wear good. Nataka you bless me, guys. It's a month of blessing, people of God. Bless me, bless me. Munibariki. I want my M-Pesa ikuwe nasoma tu pesa, pesa. And let me tell you one secret, Mr. Pashwa. If you send me money, if you just send me money, even without calling my number, it is well with you.
Blessings.
It is well. If you are sick, you just send me money. Send me some good dollars. Send me the visa, invitation. It is well. Entire family. Because number one, I'm still young. Number two, I have something very powerful that very few people have. Yes, I really don't know because I think like I should end the interview. I have some visitors to attend to. Yes.
Okay, so thank you so much, Nabii, for finding some time. Haijakuwa rahisi. Nimekuwa nikituma email, nikipiga simu, lakini you have been so busy. Yeah, so nimeshukuru sana umepata muda. Na kwa mtazamaji ambaye anatazama Pashwa TV, kama hujatufollow kwenye social media zetu, social media handles, please follow us at Pashwa TV everywhere, TikTok, X, Facebook, YouTube, everywhere is Pashwa TV. And also follow my personal handle at zad_ke. And see you on the next one. Bye bye.